Ninamshukuru Mungu kwa fursa ya siku ya leo ya kuungana nanyi katika tukio la sala za watoto. Nipende kuwashukuru watoto wote wa makanisa yote mliojitokeza kwa tendo hili la leo. Naomba niwakumbushe kwamba watoto ni wapendwa wa Mungu. Wazo ninalolitoa kichwani linatoka kwenye mafundisho ya Yesu Kristo. Yeye amewapenda watoto na ametuagiza tuwatambue watoto kama mfano wa watu wa Mungu. Sala ambayo watoto wameitoa leo kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya taifa imesikiwa na Mungu. Nawashukuru wote waliowaandaa watoto wakawafundisha namna ya kuwasiliana na Mungu na namna ya kujiaminisha kwa Mungu. Ninaomba utume huo uliotukuka udumishwe. Katika risala yenu nzuri, sikuona matatizo mengi, changamoto nyingi. Mmebainisha changamoto moja, sema baadhi ya walimu na walezi hawaweki uzito katika swala la kuwafundisha, kuwaandaa na kuwahimiza watoto washiriki. Hongereni kwa kutambua hiyo changamoto, lakini pia niseme mmetoa jibu ninyi wenyewe jinsi hiyo inavyopaswa kushughulikiwa. Yaani mmejipanga kuyatembelea makanisa hasa yale ambayo yanapuuza mito, hayaonyeshi ushiriki. Nami nawaombea Mungu abariki juhudi zenu ambazo nazitambua kwamba ni utume uliotukuka, na Mungu awabariki sana. Kwa niaba yenu na pamoja nanyi, nimshukuru Padre Mikoko na timu yake ya wanaparokia ya Magomeni kwa kuandaa, kuwapokea na kuadhimisha pamoja nanyi. Asanteni sana. Nashukuru wachungaji wote waliojitokeza katika adhimisho hili. Napongeza moyo wenu huo ambao unatambua na kujibu agizo la Kristo, wawe na umoja kama sisi tulivyo wamoja. Basi tusichoke kuombea umoja wa makanisa. Mwisho, nawashukuru kina mama wa Kristo wote kwa haya.